Kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Maswa na wilaya kwa ujumla, kwanza tuwashukuru wageni wetu hawa waliotufikia katika wilaya yetu ya Maswa kwa msaada huu mkubwa, kwa sababu tunajua matatizo haya tunayapata sana kipindi tukiwa na makambi, tunaambiwa tupate michango mbalimbali kupitia wadau mbalimbali, lakini shule ya Binza nyie katika wilaya hii mmependelewa sana. Taulo hizi nimeambiwa mnaweza mkatumia mwaka mzima. Kwa hiyo maanake tunatarajia kwamba hakutakuwa na mtoro kwa sababu ya kukosa taulo za kike. Kama walivyosema wenzangu, tunatarajia mwaka huu tupate division 1 tena kuanzia pointi 7 kwa mabinti wetu wa kike, kwa sababu hakutakuwa na changamoto yoyote. Cha msingi ni kuwa msafi kama alivyoeleza dada yetu Najma.
Namthamini Flaviana Matata Foundation oye! East African Television oye! Kwanza kabisa tunawashukuru kwa kututembelea. Msaada huu wa sanitary pads ni muhimu sana kwa ustawi wa watoto wetu hawa wa kike. Tulikuwa tunapata fedha ambayo haikizi mahitaji ya shule, lakini leo kwa namna moja au nyingine tunashukuru sana Flaviana Matata kwa kushirikiana na East Africa Television kwa kutukumbuka shule ya sekondari Binza. Watoto hawa sasa watakuwa comfortable. Wengi wanapokuwa kwenye hedhi wanashindwa kufika shuleni kwa sababu hawako comfortable, lakini leo kwa msaada huu tunaamini kabisa utaenda kuwasaidia kabisa watoto wetu. Kwa hiyo tunaomba sana muendelee kutusaidia na tunashukuru kwa kutufikia. Mungu awabariki sana.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa hao wageni kututembelea. Hii inatusaidia kuweza kutupatia wasichana mahitaji yetu ya muhimu yanaweza kutusaidia kupata mafanikio mazuri. Nawashukuru sana.
Namthamini, nasimama naye. Kiukweli napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wetu ambao wametutembelea leo. Hapo awali tulikuwa tuna changamoto nyingi sana tunapokuwa tumeingia kwenye kipindi cha hedhi, lakini kupitia hizi pads zitatusaidia sisi kuweza kujikinga hata kujiamini tukiwa kwenye wakati wa hedhi.
Msaada huu wa pedi utakuwa ni mchango mkubwa kwa sisi wasichana kutuinfluence tuweze kusoma, si ndio? Kwa sababu gani? Tunapokuwa kwenye hedhi huwa tunapata maumivu makali, si ndio? Alafu tuwa tunajifeel shy wengine, si ndio? Sasa kupitia hizi pedi, ina maana tutakapokuwa tunazitumia tutajiamini, tutasubutu na tutaweza, na tutafaa tufikie katika nini? Kutimiza malengo yetu, si ndio? Kila mtu hapa anatamani kuja kuwa mtu mkubwa. Wengine leo umeona East Africa Television members wamekuja hapa, tumekimbia, tunataka tuonekane kwenye TV, si ndio? Lakini na wenyewe walianza kama sisi, si ndio? Walianza kama sisi, na naamini tutakuwa zaidi hata ya wao. Asanteni.